Kufuatia kutangaza kuwa bei ya korosho katika mnada uliofanyika siku ya tarehe 11 mwezi wa 10 2024, Shehe Mkuu wa Mkoa wa Mtwara Jamaluddin Chumvi amewaasa wananchi wa mkoani Mtwara hususan wakulima wa zao la korosho tumia vizuri neema hiyo na wala sio kufanya mambo yasiyo na msingi. Shehe Nuruddin ameyasema hayo leo katika sherehe ya Maulidi yaliyofanyika katika mtaa wa Mawanga, manispaa ya Mtwara Mikindani.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, miongoni mwa neema zake watu huko pande hizi huku mikoa hii, Mungu kutuneemesha zao la korosho, si ndio? Ni katika neema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukitaka uone watu huku malofa, basi wababaishe kwenye korosho, sawa sawa. Mashehe wa kata, natoa agizo, mashehe wa kata kwanza, na mashehe wengine wote, hata kama wasiokuwa kwenye baraza, tuungane katika kukemea tabia mbaya ambayo inaweza kujitokeza, hususan kwa mwaka huu umeonyesha matarajio makubwa sana ya kwamba zao la korosho litakuwa na neema. Nilipata taarifa jana, mnada umefanyika huko, karibu inakaribia huko, imevuka kwenye shilingi 4,000, si ndio hivyo? Zamani sana itokee, si ndio? Sasa hiyo ni na bahati nzuri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia mwaka huu zao la korosho wenyewe wakulima sehemu mbalimbali wana siku nyingi sana, si ndio hivi? Neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutuponyoka muda mrefu. Sasa mashekhe wa kata na mashekhe wengine wote tusaidiane kukemea umma wa Kiislamu na jamii kwa ujumla. Neema kubwa hii ambayo tunaona iko mikononi mwetu tuitumie vizuri, tutumie katika mambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanamridhisha. Sawa sawa.
Sambamba na hilo, viongozi mbalimbali wa dini na wa siasa nao wameeleza haya.
Hizi taasisi zetu hizi, maana yake misikiti, madrasa, tumeishi siku zote bila sajili za taasisi hizi. Tafadhalini, tunapokwenda sasa dunia nyingine, dunia ya utandawazi, dunia isiyo na uaminifu wa wenyewe kwa wenyewe. Umeelewa? Dunia tunayokwenda ni ya utandawazi, dunia mpya isiyokuwa uaminifu wenyewe kwa wenyewe. Sasa nini liondoke? Taasisi hizi tuzitambue, tuzisajili na zipate hati. Swala la maadili serikalini huko sasa hivi wametushushia sisi viongozi wa dini. Nyinyi ndio walezi wakubwa sana wetu sisi. Hii dunia sasa, kama nilivyozungumza mwanzo, inakwenda mbele, teknoloji zinapanda na mambo mengine yanakuja. Sasa ili haya yasituathiri, tuwe na malezi mazuri. Nyinyi ndio walezi wetu sisi. Unafanyika ukatili, mnasikia watoto wanatekwa, watoto wanabakwa, wamama, kila namna. Jamani, mambo yenyewe haipo. Na pia kina mama mnasikia.
La kwanza ni waombe wananchi wote, nichukue nafasi hii katika hafla hii kuwaomba wananchi wote wa kata Naliendele na maeneo mengine yote ndani ya Mtwara, twende tukajiandikishe katika daftari la wapiga kura ili tukawachague viongozi tutakaowataka watakaotokana miongoni mwetu.
Kutokea mkoani Mtwara, mimi ni Heri Abdalla na hii ni Chivihi Media Habari.